Sana nilikuwa nimemuita Mheshimiwa William Ngeleja, atafuatiwa na Mheshimiwa Hatibu Haji. Mheshimiwa Angelina Malembeka ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Sengerema nasimama hapa kuiunga mkono serikali, kuunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri pamoja na Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu na watendaji wote walio katika wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo yako mengi na muda ni mchache katika hii hotuba. Mimi nitajielekeza katika baadhi ya mambo, na mambo nayojielekeza nao ni kuhusu sekta ya michezo lakini pia sanaa. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu umekuwa ni mwaka wa taifa la Tanzania kwa mafanikio katika sekta ya michezo na hasa soka pamoja na tasnia ya sanaa. Wote tumeshuhudia, Mheshimiwa Naibu Spika, tokea mwaka jana wakati ambapo bunge lako tukufu lilivyokwenda kushiriki mashindano ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kule Bujumbura, Burundi, wachezaji wako wa timu ya Bunge Sports Club wakijumuisha michezo mbalimbali washiriki kwa ufanisi mkubwa sana. Tumepata medali nyingi za kumwaga za dhahabu, fedha na hata zingine ambazo zilishindaniwa. Lakini nataka kusema tu ni kwamba yote hii imetokana na maandalizi mazuri, na kwa nafasi ya Bunge Sports Club tunampongeza na Mheshimiwa Spika, wewe Mheshimiwa Naibu Spika, wenye viti wa kamati na wabunge wote kwa ujumla kwa namna ambavyo wamekuwa wameunga mkono sekta hii, na sisi ndio wasimamizi wa sheria zinazohusisha mambo ya michezo, sanaa na mambo mengine. Kwa hivyo tumetembea katika maneno yetu na tumeonyesha kwa vitendo. Asante sana, tunampongeza na Mheshimiwa Spika. Na ndio maana hata leo asubuhi wakati anasimamia session ya maswali na majibu ametoa taarifa kwa Watanzania kupitia bunge hili tukufu kwamba tarehe 26 mwezi huu, mwezi wa 4, tutakuwa na mechi ya kirafiki kati ya Bunge Sports Club kwa football na netball pamoja na Baraza la Wawakilishi. Jambo jema. Lakini Mheshimiwa Spika, ushiriki wetu si wa kupoteza muda. Tunatumia fedha za serikali, lakini pia zinatupa fursa sisi kama taifa kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujua na kufanya itifaki ama kufanya utafiti kwa yale ambayo yanatuhusu kwa manufaa ya taifa letu. Kupitia hili dirisha la ushiriki wetu, mimi naamini kwamba serikali kimkakati inaweza kujua kuna kinachotokea kwa nyumba za jirani. Sitazungumza kwa maneno mengi, lakini afahamu Watanzania na hasa wanaoshiriki katika mambo haya kusimamia haya maeneo wanajua namaanisha nini. Ukijua kwa jirani kunatokea ni rahisi sana kujipanga na kujua kesho kutakuwaje kwa manufaa ya taifa letu. Kwa hivyo tuendelee kuunga mkono ushiriki wetu. Lakini la pili, naipongeza sana timu ya taifa, imefanya kazi kubwa. Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, Dr. mwalimu wetu, umefanya jambo kubwa pamoja na wenzako. Ni miaka 39 imepita tangu tushiriki mashindano ya fainali za AFCON. Mwaka huu tunakwenda kushiriki. Ni jambo jema sana. Hatujafikia hapa kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya maandalizi. Tumeona ushiriki wa serikali na hata Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa hamasa. Tunampongeza na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake, wananchi kwa ujumla, na sisi kama bunge tukiwa sehemu ya wahamasishaji. Tunakwenda fainali. Lakini fainali hizi zimechagizwa sana na ushindi wa Simba uliopatikana katika ushiriki wa Klabu Bingwa Afrika. Wote tunafahamu Mheshimiwa Spika, na kile ambacho Simba imefikia kuingia hatua ya robo fainali, wote mnafahamu. Kuanzia ushiriki wa mashindano haya Klabu Bingwa Afrika kwa ligi ya mwaka 2021, Tanzania kwa hatua iliyofikiwa na Simba Sports Club tunakwenda kuingiza timu 4. Kombe la shirikisho zitakwenda timu 2 na kombe la klabu bingwa zitakwenda timu 2. Maana yake nini? Ushabiki pembeni, ukweli ni kwamba kama taifa tunatembea vizuri. Hongera sana Mheshimiwa Dr. Mwakyembe na safu yako. Kwa ushiriki wa Simba tumepata pointi 15 ukijumlisha na 3 ambazo Yanga aliziweka katika ushiriki wake wa miaka mitano. Tunapata kile kigezo ambacho kinatuwezesha kuingia kwenye timu 12. Tumefikia hatua ya namba 12 na sasa tunapata ruksa ya kushirikisha timu 4 katika mashindano haya makubwa. Hongera sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kupata hiyo fursa tunakwenda kutangaza taifa letu. Wachezaji wetu wanajitangaza. Hawa akina Mbwana Samatta, Mbwana Samatta alikuwa mchezaji wa timu ya taifa kabla hajakwenda TP Mazembe pale. Na sasa hivi anacheza katika ligi ya nchi ambayo kwa vigezo vya ubora wa soka duniani, Ubelgiji ndio timu ya kwanza kwa ubora wa viwango vya FIFA. Kwa hivyo tuna mchezaji anatoka Tanzania, Mbwana Samatta, aliyewahi kukipiga katika soka la Simba Sports Club na baadaye akaenda kule TP Mazembe. Huyu ni mchezaji anayecheza katika ligi katika nchi ambayo kwa viwango vya FIFA ni namba 1 duniani.
Si jambo dogo. Maana yake ni kwamba na ni mfungaji bora anaongoza zaidi ya magoli sasa na magoli 21 kwenye ligi. Unasema wapo akina Msuva, wapo wengi wana. Kwa hivyo ushiriki wetu wa timu ni utakwenda kuexpose timu zetu kushiriki katika faida, kwa maana ya faida ya timu yetu, kwa maana ya faida ya nchi yetu. Lakini jingine Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusema, Mheshimiwa Naibu Spika, tunakwenda vizuri kwa sababu serikali, wadau na sekta binafsi zinashiriki. Jambo langu ambalo nataka kulipendekeza kwa serikali na hasa kupitia kwa waziri mhusika hapa ni kwamba tuimarishe sana Sports Academy. Watu wote hatuwezi kuwa wabunge, watu wote hawezi kuwa mainjinia, watu wote hatuwezi kuwa walimu, watu wote hawezi kusoma mpaka vyuo vikuu. Hizi ni fursa kwa manufaa ya Watanzania. Tujenge Sports Academy nyingi na ikiwezekana tujenge Sports Academy kikanda. Na pia Sengerema tuna uwanja mkubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu nishamuomba, nishaomba serikali. Tukapokwenda kule, tutakapofikia hatua hiyo, kama serikali itaridhia utaratibu huo, niombe sana kwamba serikali ije pale Sengerema ijenge Sports Academy kwa maana ya kanda ziwa, tutapeleka zingine kanda mbalimbali, lakini lengo lake ni kujenga fursa kwa ajili ya kuendeleza michezo. Na ni jambo jema. Jingine ambalo nishauri serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa tunahitaji kufungamanisha sekta ya michezo na hamasa tunaiona pamoja na uchumi wake. Dunia nzima imeshuhudia na sisi wote ni mashahidi kwamba mataifa makubwa ya kiuchumi duniani yanawekeza pia katika michezo. Miaka 30 iliyopita Marekani, ambayo ni taifa kubwa kiuchumi duniani, lilikuwa halijajielekeza sana katika michezo. Lakini kuanzia mwaka 94 waliibuka sasa na kuanza kushiriki mashindano ya kombe la dunia, hasa soka na hata michezo mingine. Nachotaka kusema, sisi tufungamanishe uchumi wetu. Kama tunasema uchumi wetu unakuwa sasa kwa kasi na tuko katika nchi miongoni mwa nchi tano Afrika ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi, lazima ireflect katika kuendeleza sekta yetu za michezo. Ukiangalia uchumi kubwa bingwa hapa Afrika, South Africa, Nigeria, Egypt, wote wanafanya vizuri katika michezo. Kwa hivyo tusibaki nyuma katika hilo. Sisi ni majanti watarajiwa katika uchumi wa Afrika. Tutumie nafasi kulinki uchumi wetu. Tuna watu wengi maarufu, celebrities. Nilikuwa nadhani kwamba ni muhimu. Leo ukiingia maduka, ukienda pale New York City, utakuta majina wa Tanzania wameunganishwa, wamejifungamanisha kwa kupitia shughuli za kibiashara na makampuni makubwa ya design. Unakuta wapo akina Flavian Matata, wapo akina Happiness Magese Mileni, wapo Watanzania wengi. Leo tunao akina Raymond hapa Rayvanny, tunao akina Ali Kiba, akina Raymond. Hawa tunahitaji kufungamanisha wakashirikiana sekta ya utalii. Naamini kwamba tunaweza kuendeleza vizuri sana katika sekta ya utalii, kufungua fursa kwa Watanzania wengi na hatimaye tukafanya vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ile mafanikio hapa Coast Challenge, na nafahamu katika heri yako mambo ambayo tunaweza kufanya vizuri kwa sababu ya hamasa tu. Nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana mhamasishaji na msemaji mkuu wa Simba Sports Club, mtani wetu Haji Sunday Manara. Amekuwa ni kigezo, ni kielezo mpaka FIFA wametambua. Juzi nimeona hata watu wa Instagram amefikisha followers zaidi ya milioni 1, lakini kwa kweli kwa hamasa aliyoifungua, na ndio maana tumeona hata timu ya taifa Simba Sports kwa miaka mingi imekuwa ndio timu pekee ambayo inajaza uwanja wa taifa kwa kuingiza zaidi ya watu 60,000 wanaingia kwa kiingilio. Maana yake nini? Tunahitaji kuhamasishana kama taifa, tusimame pamoja. Na ninafahamu wako wasemaji wa vilabu vikubwa hapa Tanzania, wao wanacheza kwenye blog tu, lakini huwezi kuwasikia. Lakini michezo hii inahitaji kusema na kusikika. Ninachoomba Tanzania tusimame kwa ujumla wetu, tuhamasishe michezo. Nimeona mahali fulani kwamba tumesababishwa baadhi ya mambo yanayosababisha makusanyo yakawa machache katika wizara hii ni pamoja na kuonyeshwa michezo hii live kwenye television na kwenye app. Lakini nasema kama Simba aliweza kujaza uwanja na hizi michezo inaonyeshwa kwenye television, kwa nini tusihamasishane kama taifa? Tutumie hiyo fursa kuwepo kuonyeshwa hii michezo live isiwe kigezo cha kupunguza mapato yetu, kwa sababu ushahidi tunao sisi kama taifa kupitia Simba Sports Club. Kwa hivyo na wakarimu, naomba sana Watanzania tutumie huu uzoefu ambao tumepata kutoka kwa msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara, tuupeleke sasa katika level ya kitaifa zaidi. Naamini kwa kufanya vile taifa itaendelea kunufaika na fursa zinazojitokeza katika michezo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie jambo moja. Tuna TBC, tuna television ya taifa.
Muda wako umekwisha Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante.